Ndugu zangu, katika nyakati za binadamu kuishi, zipo nyakati njema za furaha na zipo nyakati za uchungu. Zipo nyakati za bashasha na zipo nyakati za kuomboleza. Zipo nyakati za kuruka juu na zipo nyakati za kushuka chini. Maisha yanakuwa mchanganyiko. Leo katika Injili ya Mathayo sura 11 aya 28 hadi ya 30, Yesu anatoa mwaliko katika aina yoyote ya maisha unayokutana nayo. Njoni kwangu, karibuni. Na katika maisha yetu unaweza kukuta kwamba tumegubikwa na mambo mengi: kukataliwa, kusalitiwa, kupigwa, kuumizwa moyo, kutishiwa kazi, kufukuzwa kazi, mke kukukimbia nyumbani au mume kukukimbia nyumbani. Mlikuwa pamoja, sasa unabaki peke yako, unafanyaje? Nyakati hizo ni nyakati za kutundikwa msalabani. Nifanyeje kama natishiwa amani yangu na maisha yangu? Nende wapi? Nende kituo cha polisi? Unasema huko pia ni wale wale. Nende kwa mganga ili nivae hirizi? Unapata na ushauri wa pili, labda huko fika, nenda huko, nenda ujaribu. Mbona wengine huenda? Yaani tukisikia hata wengine mbona huenda, alafu nahalalisha kwamba ni jambo jema, ni jambo halali. Yesu leo anatuambia twende kwake, twende kwa Yesu. Na anatupa maneno ya matumaini mazuri kabisa, yule alikata tamaa, uwe na dhambi za kupitiliza, njoni kwangu, njoni kwangu. Uwe na jambo ambalo hata wewe mwenyewe unajikataa nafsi kwamba kwa kutokana na hili Mungu hawezi kulipokea. Yesu leo anatoa mwaliko, njoni kwangu, usihangaike, usijiulize mara mbili tatu, njoo kwangu. Anasemaje? Ninyi nyote mnaosumbuka, mnaosumbuka. Na misalaba yetu iko ya aina tofauti tofauti. Yesu aligongomelewa mtini. Sisi inategemeana, unaweza kugongomelewa mahali popote pale, ardhini, ukutani, popote pale. Ni kwa namna gani unajiondoa katika hali ya namna hiyo? Ni hali ya kukata tamaa, unaona kwamba sasa hakuna chochote. Yesu anakuambia kuna chochote, mimi nipo, njoo. Wewe unayesumbuka, mwenye kuelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Ni sawa umebeba mzigo mzito na huoni mtu wa kukusaidia, na anatokea kijana mmoja mara moja kwamba leta nikusaidie mzigo wako. Unasema, Mungu asante, nilikuwa nimeelemewa. Ndivyo Bwana Yesu anavyotualika katika siku ya leo, kwamba maumivu yetu na kuelemewa na mizigo yetu tusibaki tumeibeba, yeye yupo kwa ajili yetu. Soma kitabu cha Padre Henri Nouwen katika kitabu chake kile cha Marejeo ya Mwana Mpotevu. Nazungumza sentensi moja nzuri sana kwamba ni kwa namna gani tunampa Mungu furaha tunaporejea nyumbani. Ni kwa namna gani Mungu anafurahi? Na Mungu pekee ndo Baba mwenye huruma ambaye ana uwezo wa kusamehe kila jambo linalotusibu katika maisha, kwamba njoo karibu. Na ni kwa namna gani tunaposikia tena sauti ya Mungu ikituita kwa jina na kutualika tuwe pamoja naye. Tulikuwa tumeipoteza hiyo sauti, tunaanza kuisikia tena. Na wakati mwingine katika maisha tunakuwa na ukavu kwamba hatusikii tena sauti ya Mungu, hatusikii tena mwaliko wake. Yesu leo anatuambia njoni kwangu. Hiyo sauti uliyoikosa ya Mungu, ukavu ulionao katika maisha ya kiroho utapotea, utabarikiwa, utakuwa mzima.
Ni sawa na somo la kwanza linavyotuelezea kwamba basi tunataka Mungu afanye kitu, afanye kitu. Na unaona nabii anasema basi wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaiambieni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Tufufue tena maisha katika Mungu, katika furaha. Tuwe hai, tuwe na bashasha katika kumwishia Mungu wetu katika ulimwengu huu uliogeugeu. Mimi na wewe ndiyo tunaweza kuutakatifuza ulimwengu. Mimi na wewe ndio watu wa kubadili yale mambo yaliyo mafu yaweze kuwa mambo yanayoleta uzima kwa wanadamu, na kila mmoja aweze kunufaika. Tumwombe Mwenyezi Mungu na kusema asante Yesu kwa kutualika tena. Asante Yesu kwa kuniambia nije kwako. Nilikuwa nimejikataa, nilikuwa sijiamini. Sasa nakuja niweze kushiriki pendo lako, niweze kushiriki uzima wako, niweze kushiriki furaha yako tena. Na tunapoipata ile furaha ya Kristo katika mioyo yetu, tusibaki nayo, tusibinafsishe. Tushiriki pamoja na ndugu, jamaa, wanafamilia, majirani, ili kile tunachonufaika nacho sisi kilicho kizuri kutoka kwa Mungu wetu na watu wengine